Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema shughuli ya uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa inatarajiwa kukamilika kufikia tarehe 1 mwezi Aprili mwaka huu.
In another one week, you should start the one or so weeks, you continue the process from where your previous board left it. And so I have no doubt in my mind that before 1st of April, we will have a new MD.
Waziri alisema katika miaka ya nyuma shughuli katika bandari ya Mombasa zimekuwa zikiingiliwa kisiasa, hali iliyochangia kudunisha huduma zake.
All those online stories and propaganda and all that. The good thing is that I am used to it, so there is absolutely no issue.
Murkomen akiongea wakati alipoongoza mkutano wa kwanza wa bodi ya usimamizi wa bandari ya Mombasa inayoongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia alikuwa mbunge wa Kinangop Benjamin Tayari. Waziri aliitaka bodi hiyo iwajibike ili kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikiikumba halmashauri hiyo.
We'll consult very well, we'll be wise in making our decisions and ensuring that whatever comes out of this room will be best for the country.
Mwenyekiti Benjamin Tayari alimhakikishia waziri kuwa wako tayari kukabiliana na mashindano ama changamoto zozote ili kuimarisha huduma za bandari ya Mombasa.
I also want to assure you that we will work as a team.
Katibu katika Wizara ya Uchukuzi Mohamed Daghar alihakikishia bodi hiyo kuwa wataiunga mkono kikamilifu katika kutekeleza wajibu wake.
And we shall continue to invest. You have clearly outlined the investment projects that you are undertaking.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.